Mchezo umemalizika na tumeondoka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mashujaa Queens katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo hapa Mbweni. Karibu sana tusikize kidogo kutoka kwa wachezaji na kocha mkuu Edna Lema Mourinho alichokizungumza baada ya mchezo wetu kumalizika. Naitwa Martha John, karibu sana. Kocha Edna Lema Mourinho, habari ya saizi na hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Yes, mchezo wa leo umekuwa ni mzuri na umekuwa ni mfululizo wa michezo mizuri sana katika huu mzunguko wa pili. Kwako hii ina maana gani kama kocha mkuu wa timu yetu ya Yanga Princess?
Kwanza nimefurahi kwa sababu mechi zote ambazo tumeshinda mfululizo ni mechi ambazo raundi ya kwanza tulitoa nao sare. Kwa hiyo tulikuja hapa tukijiamini na tukiamini kwamba leo ndio siku ya kulipa kile ambacho tulikipoteza pale uwanja wa KMC, na kila mtu ameona namna ambavyo game ilikuwa ngumu na ilikuwa tough muda wote. Lakini niwapongeze vijana kwa kile ambacho wamekifanya, wamepambana kwa ajili ya kuhakikisha tunapata point tatu. Sio kitu kirahisi kwa sababu tulitoka kwenye matokeo mabaya tangu ligi ilivyoanza, lakini leo tunazungumza tumeshinda mechi 4 mfululizo. Kwa hiyo hongera kubwa kwa wachezaji wangu kwa kile ambacho wamekifanya, na siwezi kusema kwamba hakuna makosa au hakuna mapungufu ambayo tumeyaona, lakini kikubwa kwenye nafasi kubwa ambayo wameitumia ni yale ambayo tuliwapa maelekezo kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mapema. Wamekuja ndani ya dakika 20 tumepata goli 2 na tumeweza kulinda. Kwa bahati mbaya tumeconcede goli moja, lakini sio mbaya, cha muhimu tumepata point 3. Nafikiri sasa tutakuwa tuna muda mrefu kidogo wa kujiandaa kabla ya kutoka mechi ya tarehe 27.
Okay, kumekuwa na mabadiliko ya haraka haraka na ni mabadiliko mazuri katika timu yetu na amekuwa akileta matokeo ya haraka haraka. Ni siri gani ambayo iko nyuma ya pazia umekuwa ukiitumia kuweza kuhakikisha timu yetu inajengeka vizuri na kuleta matokeo mazuri?
Kwanza ilikuwa ni kuongeza wachezaji kwenye dirisha dogo, maanake ni kuziba magepu ambayo tuliona kwenye timu, na hatupaswi wakati mwingine kufanya maamuzi kwa miemko hisia. Cha muhimu ni kujenga timu imara. Nafikiri tunaendelea kujenga timu kuona ni namna gani ambapo tunaweza kuwa na balance kiwanjani kwa maana wachezaji na nafasi zao. Nafikiri kila mtu ameona ingizo jipya kwa maana ya Aragash, Jenin pamoja na Lydia wamekuwa na impact kubwa kiwanjani. Sehemu kubwa ambayo tulikuwa tuna struggle sisi ni kwenye eneo la kiungo wa kushambulia pamoja na strikers. Nafikiri balance kidogo kwenye timu inaonekana, lakini hatuwezi kusema tumefikia mwisho wa malengo yetu kwa sababu bado tunaendelea kujenga timu tukiamini kwamba hiki ambacho wanakifanya tunaweza tukamaliza msimu, hatujui tutamaliza nafasi ya ngapi, lakini kama tutageuka nao, kwa maana msimu ujao tutakuwa na timu bora zaidi.
Ya ugumu hasa ulikuwa wapi? Kuna kipindi tuliona timu kama ili lose baadaye ikanyanyuka tena. Ugumu ulikuwa wapi na nini ulifanya kuhakikisha vijana wako wanarudi tena katika ile nguvu walioanza nayo mwanzo?
Kwanza niwaambie tu kwamba mwanzo niliwaambia wachezaji wangu kwamba kutakuwa na mchezo mgumu kwa sababu baadhi ya wachezaji wengi wa Mashujaa wamepita kwenye timu yetu. Kwa hiyo kunakuwa na battle ya wenyewe kwa wenyewe na kule kujuana, wakati mwingine pia pressure ya mchezo, kwa sababu ukishaona kwamba wewe ndio unahitaji matokeo kuliko mpinzani, nafikiri hata wachezaji wanaingia kwenye pressure, lakini waliweza ku maintain ile pressure baada ya kuruhusu goli moja first half, second half wamerudi wametengeneza clean sheet. Kwa hiyo haikuwa kazi nyepesi. Nafikiri kuwa in out kwa mchezaji ni kitu cha kawaida. Cha muhimu ni kutimiza kile ambacho tumewaagiza. Nafikiri ilikuwa ni point 3 tumezipata, tushukuru Mungu. Tusubiri anaokuja, nafikiri tutaendelea kupambana mpaka mwisho.
Neno lako la mwisho kwa wananchi kuelekea mchezo wetu ujao, na tuendelee kuomba Mungu kuweza kufanya vizuri zaidi.
Nafikiri kikubwa ni ushirikiano. Leo nimeona mashabiki wamekuja, japo kwa Isamuhyo ni mbali kidogo kutoka mjini, lakini wameonyesha moyo kuja kutusupport kama timu yao. Nafikiri bila wao sisi hatuwezi kufanya vizuri. Hii ni timu ya wananchi, kila mtu anapaswa kuja kuishabikia na kuisupport. Kazi yetu sisi ni kuwawakilisha wale ambao wanakaa jukwaani kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri. Sisi kama technical bench nafikiri tutaendelea kuboresha timu yetu, tutafanya kadri ya uwezo wetu kupeleka kile ambacho wachezaji wanastahili kukipata kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwenye mechi ambazo zinazokuja.
Asante sana na hongera pia.
Asante sana.